Ya wezi. Kama huwezi kubali kuiba, wewe kaa tu hivyo wenye huko hapa Jacaranda sasa hivi. Kenya ilianza kuibwa na Kenyatta. Moi akaiba. Kibaki aliiba kidogo. Kibaki alikuwa mwizi sana. So kutoka kwa Kibaki akakuja kwa Uhuru. Uhuru alikuwa anaiba, lakini baba yake alikuwa na kidogo. Hakuwa anaweza iba mingi. Kuna mwingine ameingia akiwa bure zaidi. Sasa inabidi aibe. Na tukubali wacha aibe. So, Mr. Speaker, tukienda Central, mimi najua Gachagua pia walianza kutengeneza mali kitambo zaidi. Na Gachagua alikuwa na tactics ya wizi. Kenya ilikosea Gachagua, alikuwa na experience ya kuiba, alikuwa anataka kuiba mingi kushinda boss wake. Boss akampiga teke. Lakini wakati unakuja hapo unatusi Gachagua, wewe jiulize, siku ya baba ya Gachagua alikuwa anatafuta mali. We baba yako ya babu yako alikuwa wapi?
Sema ukweli.
Mwache kuongelea hii corruption kila mtu akikuja, watu wengine wanataka kuongea sasa juu ya majani ama nini. Kenya ni mbaya kwa kila mtu. Hata sasa hii hao viongozi wa kina Kenyatta wenye walikuwa au ni wanatusaliti. Juu hao ndio kaenda huko kwa Raila, finya Ruto hivi, atoe hivi tugawe. Akienda huko kwa Ruto, so Mr. Speaker, nikikuja hapa sasa hii Jacaranda yetu hii hatuongelei, na hii ndio shida zaidi kubwa hapa. Hii Jacaranda kuna na wale walimu wamebaki na miaka 2 na retire na hajaandikwa. Umebaki na 2 years una retire na hujaandikwa na unapigana kifua na unataka uandikwe. Uandikwe ufanye kazi 1 year. So Mr. Speaker, kwa heshima yetu na wale viongozi ambao wanatuangalianga hapa Jacaranda, kitu ya kwanza mimi nataka kuomba, tafadhali msaidie vijana wa Jacaranda na kazi. Vijana wa Jacaranda wapate kazi, hata kama ni ya kufagia, hata kama ni kufanya kazi gani, lakini sisi hapa Jacaranda vijana wenyewe hawana kazi.
Bwana usiku.
So tunaomba Rigathi Sakaja, tunaomba Johnson Sakaja ambaye ni governor ya Nairobi, tumekubali wewe nao unaona unafanya kazi kama governor, lakini sisi wananchi nao tunaona ufanyi. Tunaomba uchukue vijana wa Jacaranda hata watano tu wafagie barabara. Hamna ID. So nawaambia kazi na una ID. Ah, pole, sikujua iko hapa. So
Order.
kwa wale waheshimiwa wenye wako nje, tafadhali nikimaliza Mr. Speaker, tuombe kazi kwa vijana wetu wa Jacaranda wafanye kazi, vijana wapate kazi. Kuna wale watu wengine wanangoja tu saa 4 afike aende angue kwa kitanda lale hivyo.
Hawa.
Juu akiongea mingi hapa anafika kwa nyumba kama amechoka, hakuna chakula. Vijana pia mabibi yao wamewaweka na kelele juu hakuna kitu napeleka. Wewe ukiamka unakaa Jacaranda jioni ufike unarudi kwa nyumba, unatarajia bibi yako akupee mboga kule. Ametoa kwa mwanaume, ametoa wapi? Asante sana Mr. Speaker.
Number 3.
Wauo wewe. Wauo bwana, hii kaona. Wachana mimi.
Ya tokoro kitambulisho ni Kata oreire.
Asante sana Mr. Speaker. Naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County Mr. Speaker. Coming Senator 2027. Mr. Speaker, hapa ni ground yenye tuna discuss vitu serious. Na kama umekuja hapa discuss.